Na Mr. Ariana. Ariana.
Yeah, baba.
Mr. Nini? Ah, unajua wewe. Na mimi vipi?
Kama kawaida mzee.
Usiku mnene.
Kabisa.
Tunapozungumza hivi ni time ya saa 6 mzee wa kazi.
Yeah, sure.
Hiyo kwa sababu ya kumsupport Blaza Medbession katika jambo lake.
Yeah, kweli.
Of course, chochote kumwambia Medbession baada ya kuona albamu yake ya Bongo.
Kwanza nimefurahi sana kuwa part ya kuanzia maandalizi na kila kitu. Lakini pia nimefurahi kuona vitu vyote ambavyo tulikuwa tumevipanga na nilitegemea kuviona ni vyote tumeviona na tumevishuhudia. Lakini pia nafurahi kwa sababu kila kitu kimeenda sawa na maandalizi yalikuwa mazuri from the beginning mpaka hapa tulipofikia. Na show imekuwa nzuri, launch yake album imekuwa great and I'm proud kwa yeye, na pia namwambia kabisa azidi kukaza buti. Hapa alipoanza ndo mwendo umeanza mwanangu, inabidi tuendelee kukaza zaidi.
Au sio?
Yeah.
Sasa hivi kumekuwa na vimaswali kwamba Medbession kwa Morogoro sasa hivi ndio best hip hop. Yaani taji la ufalme kwa hapa Morogoro ametunukiwa. Wewe vipi kwa upande wako?
It's right. Yani kama ametunukiwa hilo na mashabiki, it's very right kwa sababu anafanya vitu vikubwa.
Ana deserve.
Ana deserve kwa sababu anafanya vitu vikubwa, anaandaa vitu vyake, unaona ameachia album kali, ameshirikisha wasanii wa Morogoro, amejaribu pia kushirikisha na wasanii wa nje ya Morogoro. So he deserves it. Kama ni hiyo kitu watu wanaiongea pia, lakini mimi kwangu mimi binafsi nahisi ana deserve sana yani. Yeah.
Yeah, of course. Ni miongoni mwa wangu mwaka jana 2025 ilikuwa ni Februari mwezi wa pili, uliweza na wewe kuonja albamu yako ambayo ulipatia jina la Valentine Boy.
Yeah.
Vipi mzee wangu, mapokezaje mpaka muda huu?
Tunamshukuru Mungu so far imefikia pazuri. Ukipita kwenye social networks utakuja kukutana na hivyo vitu, viewers wengi, I mean streams ni nyingi na hivyo. So ni kitu fulani hivi nilikifanya kwa uthubutu. Kwa hiyo nikaamini katika kitu changu na kitu changu kimefika ambapo pale nilikuwa nategemea kufika. Cha muhimu ni mimi tunaendelea kukaza buti ili nifike pale zaidi ambapo mimi nilikuwa napafikiria kufika pia.
Just tegemee album EP kwa mwaka 2026 mzee wangu.
For now lazima niwe mkweli, sitatoa album, nitakuwa natoa tu single tracks. Kwa sababu kwenye uongozi na nini tulishashauriana hivyo vitu, so nitakuwa natoa tu tracks moja moja. Kama Mwenyezi Mungu atabariki, kwa sababu mimi nina track nyingi sana. Kwa hiyo kama Mungu atabariki, labda tuangalie mwakani tunaweza kufanya kitu kingine pia. Yeah.
Umepata shavu kusikika kwenye albamu hii ya Bongo?
Sisemi bahati mbaya, ni sijapata nafasi hiyo labda kwa sababu ya ubize na kila kitu, lakini pia nachoshukuru watu wa hapa hapa Morogoro ndio wameshiriki katika album na wamefanya vizuri, wamefanya magoma makali. Wanangu nikiwazungumzia kama Nebo wamefanya maverse naamini machorus makali sana. So shout out to them pia. And mimi kwangu niko proud nikiona Morogoro kuna tunasapotiana wenyewe kwa wenyewe and tunafanya vitu vikubwa, hicho ni kitu cha msingi.
Okay, cha kumalizia mwanangu, pale ni watatu midomo wazi.
Yeah.
Ukapiga ngoma zako, ukapiga, ukapiga, afu ukaambia watu wa kwamba tulieni, excuse. Ukapiga magoma fulani ya Kihindi hivi mzee wangu.
Yeah.
Vipi mzee baba? Eh?
Unajua mimi watu wanaitaga Duzu Kani. Sasa Kani ilibidi nionyeshe ukani kwa nini watu wanaitaga Kani, kwa sababu mimi pia nina uwindi windi ndani yangu.
Duzu Kani. Eh, tuelekeze. Yeah.
Niangalia nina uwindi mwingi sana.
Yeah.
Yeah. So nikaona nikabidi ni wa surprise watu ambao walikuwepo, so ikabidi nifanye kitu kama kile kuimba live na nyimbo yenyewe ya Kihindi and stuff. Watu wengi najua walikuwa wako very surprised kwenye kile kitu. Yes. Yeah.
Hivi mwanangu, usiku mnene kuhakikisha kwamba jambo linaenda fresh. Hivyo mzee wangu. Ah, Duzu Kani Mr. Rihanna. Bwana, unapoziona zile challenge zote za wanetu Nego, umeelewa? Kule TikTok, basi mchizi anahusika huyo hapa. Umeelewa? Ni miongoni mwa washikaji ambao wanasimamia issue zote, content zote ambazo zinahusiana na Nego. Mwanangu, vipi?
Fresh up.
Hakika.
Uhakika.
Mimi nakufahamu, watu wanataka kujua unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Iconic.
Yeah.
Mungu ananifahamu as a content creator, lakini pia ni founder wa Mo Dance Academy.
Yes.
Lakini si hivyo tu.
Yeah.
Mimi ni official content manager wa Medolo Midu.
Yeah. Yeah.
Chochote unachokiona kinapanda kwenye Instagram, yani page yoyote ya Medolo Midu kinapita kwangu, mimi ndio nahakikisha na mimi ndio naruhusu.
Yeah. Yes. Yeah.
Kwa hiyo From Mafichoni na project zinazofuata tegemea mambo makubwa kwa ukubwa zaidi.
Yeah. Ni cool yani.
Yeah.
Au sio? Na chochote ambacho kwa project zinazokuja labda mipango ipoje mzee?
Bana, mipango ni mikubwa, mipango ni mingi. Samahani kwanza kwa muda fulani ambao Nego alikuwa kimya, ilikuwa ni process ya kuandaa vitu vikubwa, au sio?
Yes. Yeah.
Kwa hiyo tunakuja upya, tunakuja na timu mpya, support ni kubwa.
Yeah.
Kuna videos mpaka sasa hivi ninavyoongea, kuna videos, official videos zipo ndani, magoma kibao, featuring za wasanii.
Yes. Yeah. Yeah.
Yaani mjiandae kwa ukubwa, kwa hiyo tunaweza tukachagua tuanze na EP, tuanze na album. Yaani mjiandae kivyovyote vile.
Yeah.
Ni start, lakini natoa alert tu kwa ngoma kubwa wiki ijayo.
Yeah. Mm. We.
Natoa alert, sitaji siku, lakini stay close na page zote za Negoro kuanzia Instagram, YouTube.
Yeah. Kwamba kuna ngoma inakuja.
One of the biggest projects haijawahi kutokea, sidhani kama ishawahi kutokea before.
Nakubali.
Yeah.
Inshallah tu mwanangu. Ile ya kutosha, tunasubiri kwa hamu. Umeelewa? Yes. Eh bwana, ni miongoni mwa washikaji ambao kama unaweza kujitambulisha anahusika na zile challenge, umeelewa? Zote ambazo zinahusiana na Wanet Nego, umeelewa? Tumepiga nao story hapa masaa machache yaliyopita, umeelewa? Tumemaliza nao. Sasa ni miongoni mwa watu ambao yupo nyuma katika timu ya Nego, umeelewa? Huyu ndio mtu ambaye meneja anasimamia zile challenge zote, content zote ambazo zinafanyika. Bwana, nguvu ya kutosha mzee wangu.
Kitoni I just one request kwa media zote za Morogoro.
Yeah. Yeah.
I beg you in front of the camera kwamba supportini vipaji, Morogoro na vipaji, Morogoro na watu wengi wana muziki, whatever.
Yeah. Yeah. Yeah.
Jaribuni kuwa karibu na watu wa supportini, shieni ideas kama mnavyosapoti vya nje, basi na vya nyumbani tujisapoti sana, tutafika sehemu.
Yeah. Yeah. Yeah, imeisha hiyo. Nipo na DJ Tansan watu wengi kutoka Morogoro City zote ni miongoni mwa watu ambao waliapia kutokea katika kusupport album ya Meditation ya Bongo. Mambo vipi mwanangu? I'm good. Upo poa?
Of course.
Kabisa?
Yeah, for real.
For real? For sure? Yeah. Umesikia track zote katika album ya Bongo kwake Meditation. Ipi ni track yako pendwa kabisa katika zile track ambazo zipo katika albamu ile ya Bongo?
First of all, congratulations to Meditation. The album is good and I see progress in his career.
Yeah. Yes.
He's a good artist.
Yeah.
Everybody knows that.
Yes.
And my favorite track is Mbagala, of course, featuring Nego.
Mbagala. Yeah.
Yeah.
Why Mbagala?
It's a good song. I like the content, I like the melodies, I like the rap. Everything is super.
Yeah, of course. Of course. Umesikiza track zote, umeelewa? Track zote zile pale mzee wangu. Wewe ni DJ, umeelewa? Na DJ wewe mnaangaliaga vitu vingi sana, umeelewa? Sound, umeelewa? Na vitu vingine tofauti tofauti. Sasa mzee wangu, katika upande wa production ya audio, sound ipoje mzee wangu? Na umeshiriki na producer kutoka hapa hapa Morogoro. Kipi ambacho umekiona pale ndani?
I think the production is good because the one who was behind the production, I mean, I think 80% of the tracks has been produced by Van Skills, and he's a good producer.
Yes.
He's a long-time producer, so the production is super here.
Yes. Yeah.
Yeah.
Lakini pia nimemwona mule producer Clever.
Of course, Flavor is also a good producer, so I don't have any problem with the production.
Yes.
The production is good, the album is good, so let the people stream the album.
Of course. Any advice for Meditation after launch this album?
I think he has to keep up the hard working, and he has to do a lot of promotion, because nowadays we need promotion after production.
Yeah.
After launching, you have to promote your work. So he has to do a big work on promotion. Yeah.
Yeah. Ni mwendo wa umeme tu. Tumeelewana. DJ Tansan. Tunabonga nao baba kupitia Fim Online. Cha kwanza kusubscribe kwa kwanza kupata zile taarifa zetu. Yes.